Kwa masikitiko, kwa sababu si jambo zuri kusema mwenyekiti amesema uongo. Kwenye hili amesema uongo. Tulikutana kwa siku tatu hapa Msimbazi kanisani, tukipatanishwa, tukizungumzwa juu ya hiki kinyang'anyiro, na kwa siku tatu zote mwenyekiti alisema yeye hajaamua kugombea nafasi yoyote. Kwa siku tatu. Katibu mkuu John Mnyika ni shahidi. Nisiseme wengine mwingine aliyekuwepo, lakini niseme tu katibu mkuu John Mnyika ni shahidi. Kwa siku tatu tukizungumzwa pamoja, mwenyekiti hataki mimi nitie nia, lakini vile akiulizwa wewe, anasema mimi sijaamua. Kwa siku tatu, sawa sawa. Sijawahi kuzungumza naye chochote nje ya hapo, chochote nje ya hapo, unanifahamu? Kwenye hizo siku tatu, baada ya mazungumzo, mimi nikatoa nikaambia, sasa mheshimiwa, unasemaje? Mwafaka ni nini? Nikasema kwangu mimi swala la kuokoa hiki chama huko tunakoenda sio kuzuri. Mimi niko tayari nigombee wenyekiti wa chama, urais nimwachie mwenyekiti. Akakataa kata kata. Shahidi ni John Mnyika, katibu mkuu. Kwa hii habari kwamba mimi nataka vyote siridhiki, narudia tena, si kitu chema kusema mwenyekiti amedanganya. Kwenye hili amedanganya.
Kwa hiyo mwenyekiti alikataa wewe usigombee urais.
Amekataa nisigombee wenyekiti, amekataa nisigombee urais.
Kwa sababu gani?
Wakati yeye anasema yeye hajaamua. Unanifahamu?
Wakati anakataa wewe kugombea wenyekiti na urais aliweka ground gani?
Inabidi tuangalie kwanza, tupime upepo, tufanye nini, ila yeye hayuko tayari. Yeye hayuko tayari kwa siku tatu. Kwa siku tatu. Mnanifahamu? Na nasikia huko wanasema saa walipelekwa kwa viongozi wa kidini. Niliitiwa viongozi watatu wa kidini, nimekutana na mmoja tu. Hawa wengine kwanza nilipokubali tu kukutana nao aka lose interest.
Nani aliitisha hii mikutano ya viongozi wa kidini na kwa sababu gani?
Nilipigiwa simu nikaambiwa, mheshimiwa, tungependa tuwakutanishe tuwazungumze. Baadaye nikajua yeye ndio aliyekwenda kuomba hiyo mikutano.
Hii ni baada ya kutangaza nia kugombea.
Wala sijagombea, harufu tu imetokea kwamba nagombea. Unajua niliwekewa mgombea. Sasa mimi nishindane na Hezekia Wenje. Sio shindana aliyemtuma na aliye.
Kwa nini unasema Freeman ndo alimtuma Hezekia?
Kwa sababu najua hiyo. Kwa sababu najua hiyo. Alimtuma yeye. Sasa nilivyosema tu kwamba sasa nagombea kwake. Sasa mimi siwezi kashindana na mtu aliyemleta Abduli kwangu. Mtu aliyeniambia amepewa hela na Abduli na mamake, mimi nitashindana naye? Nitashindana na huyu aliyemtuma. Baada ya hapo ndio nikapigiwa simu na viongozi watatu. Mmoja kapiga tarehe 16 Novemba, wa pili akapiga tarehe 18 Novemba, watatu akapiga tarehe 20 Novemba, siku mbili mbili. Na wote wananiuliza, uko tayari tukutane na mwenyekiti? Nikamwambia ndio, niko tayari. Unanifahamu? Nimekutana mmoja tu kati ya hao, na huyo ndio nilimwambia mimi niko tayari kugombea uwenyekiti, urais nimwachie. Akakataa kata kata. Anauliza, hey, wewe unataka? Sasa mimi sijaamua. Ndio alikuwa anaandaa yale mazingira ya kulazimishwa. Sawa sawa.
Mheshimiwa Lissu, kwa hali ilivyo sasa, hakuna namna sasa kwamba hiki chama tayari kina mgawanyiko, na wewe mara kadhaa umekuwa ukinieleza mimi kwamba hautakuwa chanzo cha kusababisha chama hiki kigawanyike. Huku mnakokwenda mnatokaje?
Wanachama wa Chadema Watapiga kura tarehe 21. Hao ndio watatuamua, na mimi tumaini langu ni kwamba wanachama watatuamua katika uchaguzi ulio huru na wa haki na usiokuwa na mizengwe.
Makamu, maoni ya watu ni kwamba kwa asilimia kubwa wewe wapiga kura wako ni watu wa Twitter na sio wajumbe wa ambao wanaweza kukupigia kura.
Sio wajumbe halali
Jitihada zako na timu yako ya kampeni ni zipi sasa hivi kuweza kuwapata hawa watu ambao wataweza kukupigia kura kwenye mkutano huo Januari 21?
Timu yangu imefanya kazi kubwa sana, wamefanya kazi nzuri sana, na kwa kazi walioifanya tunajua tuna kura ngapi kila jimbo, kila wilaya, kila mkoa, kila kanda. Tunajua tuna kura ngapi, ni za kina nani. Unanifahamu? Timu yangu wamefanya kazi nzuri sana. Sasa hawa wanaosema mimi naungwa mkono mitandaoni, mimi ningependa waendelee hivyo hivyo, waendelee hivyo hivyo.
Hili swala la Freeman kusema wewe sio mwenyekiti mwenza, wewe ni msaidizi wake, umelipokeaje?
Mimi sio mwenyekiti mwenza, ni kweli. Chama hiki kina mwenyekiti mmoja tu. Kina makamu mwenyekiti wawili, mmoja wa upande wa Tanganyika, mwingine upande wa bara. Mimi ni makamu mwenyekiti wa Tanganyika, sio upande wa Zanzibar.
You are behaving as mwenyekiti mwenza.
Na sijawahi kujifanya kuwa mtu mwingine zaidi ya makamu mwenyekiti bara. Nimekalia nafasi ya mwenyekiti kipindi ambacho mwenyekiti alikuwa gerezani. Ndio kazi ya mwenyekiti, ya makamu mwenyekiti. Unakaa pale mwenyekiti asipokuwepo, na mahali siku zingine ambazo kwa sababu hii au ile hakuweza kukalia hicho kiti, nimekalia. Hiyo ndio kazi ya makamu mwenyekiti. Hii ya kusema najifanya mwenyekiti wala ni maneno tu.
Hizi safari zako za ughaibuni zinawatia hofu wanachama kwamba sasa huyu mbona wiki mbili Dar es Salaam, wiki mbili Ubelgiji. Kweli tutaweza kuendesha mapambano ya ardhini ikiwa hivi?
Kwa shughuli zote za chama zote ambazo nahitajika kuzifanya nazifanya zote, nanifahamu. Sasa kazi ya chama, kazi ya siasa kwa nchi kama ya kwetu hii vile vile ni kazi ya kimataifa. Lazima uweze kuzungumza na jumuiya ya kimataifa. Wakikwambia njoo tuzungumze, inabidi uende na ukazungumze lugha wanayoijua. Sasa mimi nafanya kazi ya chama Tanzania, napohitajika kufanya kazi ya chama nje ya nchi vile vile nafanya. Nimefanya hivi nikiwa mgonjwa hospitali miaka 5 nikiwa Ubelgiji, nifanya kazi ya nini? Kazi ya uenezi wa chama kwenye ulingo wa kimataifa. Huwezi ukashinda hii vita bila kujenga urafiki na jumuiya ya kimataifa.
Swali la mwisho Lissu, milioni 30 ambazo kamati kuu ilikupa wewe uchangie, mpaka leo tuna siku karibu 10 na ngapi hivi tuingia kwenye uchaguzi, haujachanga. Whether kama umechanga useme una mpango gani? Na hii ndio imekuwa hoja kwamba huyu mtu tumempa hata kiasi kidogo tu cha kuweza kuchangisha kulaizi mkutano mkuu, ameshindwa. Hiyo mwenyekiti ambao tunahitaji resources nyingi atawezea wapi?
Shilingi milioni 30 sio kiwango kidogo, na angalau sio kidogo kwangu. Mimi sijui nyie, labda nyie mnazo, lakini sio kidogo kwangu. Unanifahamu? Hilo la kwanza. La pili, hakuna kanuni kwenye chama chetu inayosema hivi, ukiwa mwenyekiti au makamu au nini uchange milioni hizi tufanyie mkutano. Sawa sawa. Tuliambiwa tutafute pesa, tunaendelea kutafuta pesa. Sawa sawa. Tutafute fedha kwa wanachama, kwa watu wanaotuunga mkono, tunaendelea kutafuta fedha. Sijavunja Nisipozitoa sitakuwa nimevunja kanuni yoyote ninayoifahamu ya chama hiki. Na mara ya mwisho nimeangalia katiba na kanuni zetu, kutokuwa na hayo mamilioni hakukufutii sifa ya kugombea nafasi yoyote kwenye chama.
Asante.
Na pengine ni muhimu, manake haya mambo ya pesa yanazungumzwa sana. Ni muhimu tukajua katika mazingira ya Tanzania halisi hii, haya mamilioni haya yanatokea wapi?